Ajili ya hiki taifa, asante kwa ajili ya haya yote, asante kwa ajili ya neema yako.
Nyuma mshike mkono, Mama Baraka mshike mkono.
Sababu Bwana, asante kwa sababu
Hapa hivi.
tafuteni position ile ya picha.
Baa mbili zimebaki hapa, nitaenda kubadilisha. Sema kwa kuwa video nilishachukua hii sasa na sijajua nazungukia wapi.
Mpaka nabii aonekane sasa. Nabii yuko wapi?
Ushindi.
Nabii yuko wapi?
Ninajua la Bwana, bariki nchi yako, bariki taifa lako.
Hivi hata picha inahitajika hapa.
Tanzania, Tanzania, umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa.
Picha inahitajika hapa.
Tanzania, umebarikiwa. Tanzania, umebarikiwa,
Simama, simama, simama.
umebarikiwa.
Twende kwenye kona.
Barikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Wangapi wanaamini wamekomboa nchi yao? Tanzania mikono juu! Tanzania mikono juu! Tanzania umebarikiwa! Tanzania umeinuliwa! Kwa kumwombea rais kama kanisa ni wajibu wetu wa lazima, na kwa sababu rais wetu wa nchi hii hajaacha kusema niombeeni, nimekupa tafsiri hiyo kwamba sio yeye, ni mpango wa Mungu ulio ndani yake. Tumwombee ili Mungu akontrol nchi yetu, tufikie mahali ambapo tutasema hii ndiyo Tanzania kinara ya Afrika. Tunaweza kujitegemea. Iko miradi mingi mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeianzisha: miradi ya umeme, miradi ya gesi, miradi ya reli na kadhalika. Hii ni miradi ambayo inatupa taswira, sababu miradi hii haijawahi kuwepo kama miradi ya reli, ni kitu kipya. Na nchi inapotaka kupiga hatua, wana wa Mungu, ni lazima hii hali ya mtikisiko itokee. Tunachotakiwa kufanya kwenye ule mtikisiko, unafahamu kama mtu anafanyiwa operation, mwanamke akiwa anafanyiwa operation anataka kuzaa, watu wote mioyo inakuwa wapi? Na pressure. Kwa hivyo ni wakati operation inapotokea kwenye nchi yetu, tumwombee huyu daktari, huyu jemedari, huyu kiongozi aliyepewa kazi ya kutaka kuitengeneza Tanzania nyingine. Tumwombee asipotoke, tumwombee alindwe, tumwombee awe salama, awe creative kwa fikra za kiungu. Mungu aongee naye usiku hata kama amelala. Akina Mordekai waliomba, Mungu akaongea na mfalme Ahasuero usiku, na mfalme akatoa maamuzi, Wayahudi wakapata raha.
Tuna wajibu wa kumwombea rais badala ya kumpinga. Huwezi kumpinga aliyepewa ridhaa na Mungu. Kilichomweka rais pale sio kura, kwa mujibu wa Biblia. Mimi nazungumza kiroho. Kwa mujibu wa Biblia ni Mungu aliridhia awepo. Tukimpinga tunapingana na Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 13. Anasema anayepingana na mamlaka anapingana na Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kama kanisa, sisemi wananchi, nasema kanisa. Kanisa ndio lilete reflection kwa wananchi. Wananchi waanze kuona, aha, kumbe tuna wajibu wa kuomba, tuna wajibu wa kuunga mkono jitihada nzuri za serikali, tuna wajibu wa kufanya kazi, tuna wajibu wa kulipa kodi, tuna wajibu wa kufanya hiki. Tunaunganisha watu namna hiyo, na tutaona nchi hii inakwenda mbali. Na hizi dalili na ishara mbalimbali za vitu vyema ambavyo Mungu amevifanya kwenye taifa hili vitaanza kuonekana. Natabiri kwamba ndani ya hii miaka miwili tunayoiendea, kila Mtanzania atakuwa anacheka. Wangapi wanaamini unabii huo? Punga mkono wako hewani. Inua mkono wako usiushushe. Kila mtu asimame mahali alipo kwa unyenyekevu mkubwa. Sisi hatuna chama wala hatuna dini, na ndio maana tuko hapa tunahudumia watu wa vyama vyote, na tumealika watu wa vyama vyote, watu wa dini zote, ili tuungane kuombea nchi yetu. Kwa bahati wengine hawajapata nafasi ya kuja, lakini wapo viongozi wa kisiasa ambao wako hapa mbele yetu. Naomba kabla sijaanza kuomba atoe neno la shukrani kwa niaba ya wanasiasa wa vyama vyote. Karibu sana mheshimiwa. Huyu ni katibu wa wilaya wa chama cha CCM. Karibu.
Amen. Amen. Ndugu wetu nabii, binafsi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati Mjini, nikushukuru sana kwa mpango huu. Serikali yetu imefanya kazi katika mazingira magumu. Nchi yetu ilishapata mtikisiko kama ulivyosema, lakini nina imani tunakoelekea sasa na tunakoenda ni kuzuri sana. Kwa maombi haya ambayo anayaomba kila siku rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nyie kama kanisa mkaliona ni jambo jema kufanya. Binafsi nikushukuru sana sana sana, lakini nina imani viongozi wangu wa serikali akiwemo Mheshimiwa DC, RC, wote tungekuwa nao hapa kutokana na shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza, hawakuweza kufika, lakini wametutuma kama sisi, kwa sababu sisi tuko katika jahazi moja. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa maombi haya, tuko pamoja kama Chama cha Mapinduzi, lakini na imani kuna na vyama vingine vya siasa hapa. Sisi kwetu Babati tunafanya kazi kwa ushirikiano pamoja, hatuna changamoto za ugomvi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, hata maombi utakayotuombea ndio yanaenda kutuongoza kuijenga Babati mpya na Tanzania mpya yenye kung'aa. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kiongozi wangu.
Letea kutoka kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Nashukuru kwa namna Mungu alivyokupa unyenyekevu na kuja kushirikiana na sisi. Ninaamini maombi haya yatakubariki wewe binafsi ili uendelee kufanikiwa katika majukumu yako. Yatasaidia watu hawa kuwa wamoja na kuijenga Babati na kulijenga taifa la Tanzania. Baada ya maneno haya, tuweke mikono juu kwa imani sana, kwa imani sana. Tunakwenda kumwombea rais Baada ya hapo tunaombea nchi.